Tulikosa bahati na kwa sababu tumekosa nafasi nyingi za kuscore, lakini nawaheshimu Yanga kwa sababu pamoja na kwamba tumedominate mchezo, wao wametumia uzoefu zaidi kupata goli lao walilolipata. Lakini niseme tu all in all, mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa ushindani, vijana wangu wameonyesha kile walichonacho, na Yanga kwa kweli wamenihimili kwa sababu nilikuwa na asilimia zote za kushinda. Matokeo yamekuwa kwao, niseme tu bahati haikuwa kwetu.
Maswali?
Mimi naona kama kipindi cha pili ndio tulikuwa na pesi kubwa, labda sijui kwa sababu ya mtazamo wako ulikuwa na uharaka wa matokeo kwa mwanzo, lakini niseme tu kwamba game yetu tulikuwa tumeiplan kwamba dakika za kwanza tuweze kupata magoli kwa sababu ndio ilikuwa game plan yetu, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo, na bahati mbaya zaidi ni kwamba katika dakika 15 za mwisho ambazo tulisema pia tupate magoli, wao wakajikuta ndio wamepata goli. Niseme ni mchezo ambao ulikuwa na ufundi mwingi na mbinu nyingi, ndio maana unaona hata aina ya matokeo yaliyotokea sio matokeo ambayo yanaweza kumfanya mtu aseme kwamba mimi nilikuwa bigger than someone. Ya kwanza niseme tu kwamba sio wachezaji watatu, nimepumzisha wachezaji watano kwa sababu mechi ijayo ya ligi ni tarehe 29 na unaweza ukaona umbali wa kutoka hapa mpaka Mwanza, na kwa sababu nina kikosi kipana ndio maana mpaka nikuambie, lakini nisingekuambia unaweza ukaona kwamba labda wale ndio wachezaji wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni matokeo yamekuja, game plan yangu haikudeliver, sikuweza kupata matokeo, lakini the way walivyonionyesha wachezaji wangu naamini kwamba safari yangu naenda nayo ni nzuri zaidi.
Game last season against Simba, and they still have experienced players and who can play good soccer. They can also, they are clever. They can try to buy time and all these things. But also, unfortunately, I thought that the pace of the game, the rhythm of the game was not high at all. We try to play sometimes. In order to play, you have to be three. You have to be three. You have to be 11, 11, and then you have also the three who are officiating. It's part of the game, and all these things do that you have a nice game or not a nice game. But the most important thing for us today is the win, and I'm very happy about that. We know cup, we have surprise everywhere in the cup. In all the countries, not only in Tanzania, you can have surprise in all Africa and all in Europe.